Dozen Selection.
Ilikuwa ni safari ya muda mrefu kidogo baada ya kusikia taarifa Mabantu wana ugawaji wa kodi kwa watu wasiojiweza. Twakane naye hapa, lakini pia Mu pia atakuja baadaye kidogo na mastori mengi kupiga story na wewe. Inakuwaje Twa?
Alhamdulillah bro.
Bana, kwanza nimefurahishwa kupata taarifa hii pia. Nilikuwa nachukulia kama kitu cha kawaida hivi, lakini imekuwa serious kabisa.
Ndio.
Mimi nataka nifahamu kwanza hii wazo ilianza wapi? Imeanza baada ya kuachia ngoma au imekuwaje?
Cha kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikajipa shout out sisi wenyewe Mabantu ni watu ambao tunatamani na ni watu ambao kukumbuka nyuma. Tunapenda sana kuangalia nyuma kabla kwenda sana mbele. Tunapenda kuangalia nyuma, tulifanya nini, kilitokea nini, nini kilitufanya tumekuwa hapa leo. So haya maisha ambayo tulifanya leo au tulipopitia leo ni maisha ambayo tushai kuishi au sio? Na hii ilitokana kiukweli kabisa, ilitokana baada ya kuachia kazi. Tuliachia tu kazi, ila mwisho wa siku tukaona unajua ukiangalia Mwenyezi Mungu katubariki sana 2020, 2021 tumefanya shows nyingi, tumefanya vitu vingi, kama hivi tumebarikiwa kupata baadhi ya vitu. So tukasema ni wakati sahihi kupitia hii project tunaweza tukagawana na wenzetu kupitia hii kazi. So tukaongea na uongozi, tukaieleza kama uongozi kuna swala fulani, swala fulani tumelipata vijana wenu, tunahisi huu ni wakati sahihi na sisi kuchukua kidogo kitu kurudisha kwa jamii yetu. So hilo ndio swala ambalo naweza nikasema lilitokea kabla, yani baada ya kuachia kazi.
Okay.
That's why leo tumefanya hivi. Yes.
Sawa, na ilikuwaje mchakato wa kuweza kupata hizi familia?
Cha kwanza kabisa tulihakikisha kila TV au radio tunaenda kufanya interview kwenye kuhusiana na nyimbo yetu. Tuliomba tupate baadhi ya simu na kuwasikiliza watu ambao wana uhitaji kweli. Tulikuwa tunalenga watu ambao kweli wana uhitaji. Unajua sometimes unaweza kupiga simu, da mimi naitokea sehemu fulani, nyumba yangu labda nimejenga imefikia nusu, sina nini, tukasema tunaona kabisa huyu sio mtu ambaye tunamhitaji. Kuna mtu ambaye ukiangalia sasa hivi kama hivi ni tumekutana leo, umeona watu walemavu au si mtu haoni, ana macho, unajua afu kodi kwake ni tatizo. So hao ndio watu ambao tuliguswa nao na tulitamani kuwagusa tu kama hao watu ambao hawawezi kufanya kitu, alafu pia kodi mwenye nyumba amekuwa kero kwao. So tulikuwa tunahakikisha kila interview tunaenda kufanya tunakutana na watu, tunaruhusu simu kadhaa, tunaongea na watu then tunawafikia. Leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kuwafikia.
Okay.
Yes.
Sawa. Mu inakuwaje?
Kama kawaida bro.
Sasa hebu nipe story mara ya kwanza umekosa kodi, ulifanyaga nini?
Nakumbuka hiyo ilitukuta wote, mimi na mwenzangu. Na tulikuwa tuna vitu ndani, lakini ilibidi tuuze. Yaani kama alivyoimba kwamba nauza feni, nauza, yani ndio kitu ambacho pia kilitukuta. Jambo la kwanza kulifanya lilikuwa ni hilo. Tuliuza baadhi, unajua sisi sawa ni vijana ambao tumetoka katika maisha ya chini mtaani, lakini hatujakulia katika yale mazingira kusema kwenda kukaba au kuiba. Tunaamini music ndo ajira yetu na ndo maisha yetu. So kwa kipindi hicho tuliuza vitu vya ndani na tukakamilisha swala la kodi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tumejimbia kabisa yani.
Yaani ni kwetu sisi na kwa kila mtu. Yeah.
Sawa. Bana, imekuwa ni kubwa sana 2020, 2021 pia, na imani mna vitu vikubwa sana mnataka kufanya.
Kabisa.
Mna plan gani ambayo ni kubwa zaidi ya 2020?
Tuna vingi kusema kweli, tuna vingi sana. Mwaka huu una vitu vingi sana. Nikizungumzia tukiacha tu masuala ya hizi project, tuna ma international collaboration inabidi tuyatoke huu mwaka. Au hatuna kitu cha kupoteza. Tupo wa moto, tunataka tuachie huu wakati tupo moto ndio tunaachia vitu vya moto. So ma collaboration international tunataka tuachia kutosha. Nafikiri hapa tuna muda mchache tu Tanzania, inabidi tusafiri tukamalize baadhi ya project zetu in true story. Au sio? So tunamwomba Mwenyezi Mungu, yani tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza atupe uhai na afya nzuri. So mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana, project nyingi sana tutarajie kwenye mwaka huu 2021.
Okay, sawa. Kwa nini Mabantu wamechagua maisha kwamba tunaonekana tunasaidia jamii, hawajachagua maisha yale ya kutrend mtandaoni kwamba tuna kitu fulani leo, tuna kiki hii, tuna kiki hii ambazo zinasaidia kupush kwenye muziki, lakini nyie mmekomaa kwenye maisha kwamba tunachia ngoma kali ndio trend yetu, lakini pia nakusaidia jamii kama sasa hivi hivi. Kwa nini mmechagua hivi?
Mimi na imani sina maana kama wengine labda nini hiyo, ila mimi na imani kwa inatokea na maisha ambayo tuliyotokea. Sisi tumetokea maisha magumu sana. Na imani kila mtu anaweza ametokea kwenye maisha magumu, ila kila mtu anategemea na ilivyomgusa. Sisi imetugusa sana na bado naona bado wazazi wetu wapo huko kwenye hayo maisha. Sisi wengine tunaishi maisha kwa sababu ndo tupo humu, inabidi tuishi humu. Ila tunaamini tunaishi humo.
Kila siku Mungu tuna simu za wazazi wetu zinaita kwa kuwa anahitaji msaada fulani, msaada fulani. So unapiga hesabu tu kwamba da, mimi mzazi wangu tu anakuwa na shida kitu fulani. Je, mzazi wa mwenzangu anakuwa na yaani hali yake inakuwaje? Kwa hiyo mimi naweza kusema ukweli, yani uhalisia wa maisha yetu binafsi Mabantu ndio unatufanya sisi tukipata chochote kitu hatudili sana na maisha hayo, japokuwa inaweza kawa faida kwa wengine. Kwa sasa hivi tunaona kwetu sisi sio unyama sana endapo tukianza kusaidia kwanza wenzetu, kwa sababu unaweza kazangashana kesho kutwa ndo tumedondoka tu pap, tumerudi tena huku mtaani, au sio? Na imani yale mazuri yetu atatulinda, sababu sisi sio miungu wetu, au sio maenjo kusema kama ndo hivi ndo gari lishawaka hapa ndo paka tunaingia kabrini. Unaweza shangaa tu kesho tumerudi tena nyuma. Mwenyezi Mungu tunajua tuna changamoto nyingi.
Okay. Sawa. Mmekuwa wazi sana kuweka mlikotoka, yani maisha yenu yalivyokuwa, maisha magumu. Kuna baadhi ya mastaa pia wamekuwa wagumu kabisa kufanya kuweka wazi maisha yao ya nyuma ilivyokuwa. Unahisi inasaidia kuweka kwamba nilipitia hivi na hivi na hivi?
Naweza nikasema inasaidia pia, alafu na pia mtu ukishajijengea kwenye akili yako, ukiwa unakumbuka ulipotoka, basi uweze kufanya makosa mbele kama ukiwa kuna nafasi ambayo umeipata. So ni nzuri pia kuishi na kile kitu, yani ukijua ulipotokea, basi hata ukiwa na kidogo tu utakiheshimu. Kwa ni nzuri pia bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Zile collab na Young Lunya kama zimekata tayari, ha? Tusitegemee kama zitarudi tena.
Hapana, we are family, ni watu ambao tuna nyimbo nyingi, nyingi sana, yani msitegemee hilo swala.
Okay.
Ni kila nyimbo inayotoka Mabantu na Lunya tufanye makusudi, au sio? Ni project na zinahitaji muda mzuri wa kuandaliwa, zinahitaji maandalizi mazuri na makubwa, na ndio maana kila kazi yote ya Mabantu featuring Lunya au Lunya and Mabantu zinakuwa kubwa. Zinakuwa kubwa, kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri na makubwa zaidi. So tunahitaji kwa sasa hivi limehitajika kufanyika hivi tunachokifanya, and pia hizo kazi za Mabantu na Lunya au Lunya na Mabantu zikihitajika kuwepo, basi zitatengenezewa muda wake mzuri na pia zitaachiwa, kwa sababu tuna imani kabisa sisi kila kazi itakayotoka Lunya na Mabantu, Mabantu na Lunya lazima iwe kubwa.
Okay.
Yes.
Mu na Twa wanajiita P Square wa Tanzania. Kwa nini imekuwa hivyo?
East Africa sasa hivi.
East Africa?
East Africa.
Kwa nini mnapita kwa njia ya P Square? Kwa nini tusipite kwa njia ya Mabantu?
Hatupiti. Hizo ni brace, afu sometimes hatukuwa tunajiita. Tushaelewa, sisi toka tupo huko chini watu, nyinyi kama P Square tu nyinyi, jaze, nyinyi kama P Square, nyinyi kama P Square, nyinyi kama P Square. So yeye ilituvaa toka kioma. Kumbe kweli. Na sometimes tukiingia kwenye show, ujue nyinyi mangu nyinyi kama P Square. Sometimes mtu anamfanisha Mu anamfanisha na yule yule boy yule. Shela, mimi wananifanisha na Peter, unajua zee.
Okay.
Ampendi rude boy. So ni watu ambao tulikuwa tunafananisha kutoka kitambo. So of course pia tupo proud sana nao, ni watu ambao wamepeperusha bendera ya Afrika kwa ukubwa huo, au sio? Ukizungumzia makundi yale magoti makundi, P Square bado haijawahi, yani haijawahi, hamna mtu ambaye kashai kuitoa ile kundi. So tunajisikia faraja kulinganishwa na watu kama hao, na tuna imani ipo siku tutaivuka ile nafasi, na sisi hatatokea makundi watasema kabisa da, hawa kama Mabantu.
Au Tanzania kuna mabantu bwana ya.
Na hizi kodi zilikuwaje? Mlikuwa mshauliza kwamba unadaiwa kiasi gani na kiasi gani, au tulikuwa tunatoa kiasi kimoja ambacho kinafanana?
That's why tulikuwa tunadili na watu ambao wana uhitaji. Mtu yote mwenye muhitaji anaweza kaishi kwenye nyumba 500,000. Sio, ushaelewa? Mimi tu binafsi siishi kwenye nyumba 500,000. So siwezi nikamsaidia mtu mwenye kodi ya 500,000, sala leo 500,000 kwa mwezi 500,000. Kwa tulikuwa tunadili na wale watu ambao tuna uhakika kabisa huenda isisaidie kabisa, ila tuweze kufikia hata robo yake. Ndio hao watu ndio tulikuwa tunadili nao.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi nafikiri nimemaliza bana. Chochote cha kusema kwa mashabiki zenu, na baada ya kufanya hapa Mbagala, kuna sehemu gani pia zinafuata?
Kutoa ni moyo, na sisi hatufanyi kama vitu hapa inafaa sio tua. Unajua huu ni moyo, au sio? Kutoa ni moyo. So sisi kadri tutakapokuwa tunapata kidogo kitu inaweza kuwa uendelezo. Sio leo tunakeshukuru kwa sababu ya project. Unaona kesho na kesho tumepata chochote tunaweza kusaidia, sio watu wa kodi. Tunaweza tumepata chochote, na sio sisi tu, hata mtu unaangalia hapo. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa mtu yote ambaye anaweza kaguswa, hii inaweza kuinspire vijana wengine kama wana chochote kitu anaweza kusaidia tu. Sio lazima kwa masuala ya kodi. Kuna watu wana uhitaji wa vitu tofauti tofauti. So hilo ndo lengo.
Okay. Sawa, Mu, hivi isha kutokea mama mwenye nyumba akakupenda yani, kuhitaji kimapenzi?
Akanipenda. Bwana
Umeimba wewe.
Hivi mwenye nyumba unanipenda?
nanipenda. Nitakulipa mwezi ujao. Lazima kama una shida babu, hata kujipendesha utajipendesha mzee wangu.